Na mtazamaji, tukiachana hayo, awamu ya 21 ya michezo ya kitaifa ya shule za wanafunzi walio na ulemavu imeng'oa nanga katika shule ya Kangaru, kaunti ya Embu. Michezo hiyo imewaleta pamoja wanafunzi kutoka maeneo tofauti tofauti ambao watashiriki mashindano hayo kwa siku 6 zijazo. Akizungumza katika uzinduzi wa mashindano ya michezo hiyo, mkurugenzi wa elimu ya wanafunzi ambao wanaishi na ulemavu Dr. Norman Kiogora alisema michezo hiyo itakuwa ya manufaa haswa kukuza talanta ya wanafunzi, huku akiwasihi wazazi na wenye watoto walio na ulemavu kutowaficha majumbani na badala yake kuwashirikisha katika michezo ili kukuza na kuimarisha afya yao.
Wazazi walio na watoto walio na ulemavu mbalimbali wahakikishe kwamba hawa watoto wamepewa nafasi. Embu tunapajua kama kaunti inayopeana nafasi kwa watu mbalimbali, na hawa watoto pia wapewe nafasi, wasome, wajijenge, ndio watoe mchango mbalimbali katika ujenzi wa nchi hii.
The sports that have taken in today confirms the power and the ability of people with disability, because they have aspirations and dreams and ability like anybody else. And this particular event confirms what is happening with the CBC implementation, whereby competencies have been given a critical aspect. And the sporting and the art is one of the pathways in CBC.
Kuna ile tendency unakuta wazazi wanaficha watoto kwa nyumba. Mimi naweza uliza wazazi, kama mtoto wako na kuna changamoto ya mafikira, usikamfiche. Kama kuna disability, huyo mtoto mtoe, mpeleke katika shule, ashiriki na watoto wengine.
Tungeomba kama washirika wote, serikali, mashirika yasiyo ya serikali na hata katika jamii zetu tuweze kujitokeza, tuweze kuweza kusupport hizi michezo.
Mtazamaji, walimu wakuu wa shule za msingi wame